Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Wasiangalie kocha ambao mashabiki watamfurahia, kwa maana tumechukua kocha mkubwa Afrika, lakini waangalie kocha ambaye wanaamini ataisaidia timu kwa kipindi ambacho watakuwa wana kocha mpya. Unajua kocha mpya pia anakuja na mambo yake. Kwa hiyo nafikiri lazima wafanye hivyo, kwamba umakini uwe kwa ajili ya timu na sio kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki. Kazi ya kuwafurahisha mashabiki ije kuwa ya kocha na sio ya klabu, kwa maana ya uongozi. Kwa hiyo hicho mimi nakiamini kinaweza kikafanyika zaidi, lakini ushauri ningekuomba, kwa sababu tuko kwenye sherehe ya Simba, basi tuongelee mengi ya Simba, tuwaache Yanga na wenyewe. Siku nyingine Yanga wakitukaribisha kama hivi tukapata nafasi ya kuzungumza, tutaongelea na wenyewe Yanga namna hiyo.
Hapo hapo kwenye Simba, Salim Tragena amesema wanashusha vyuma, hawatakubali kupoteza tena msimu huu. Unadhani Simba wanaenda kuitengeneza timu yao ya namna gani barani Afrika na hapa nyumbani?
Kwanza unajua, nafikiri mimi ni kati ya wachache ambao nilikuwa nikisema kwamba Simba hawana timu mbaya, ila wachezaji wao walikuwa hawajitumi, wachezaji wao walikuwa hawaonyeshi, wanaogopa kushindwa na wanataka kushinda. Kama utakubaliana na mimi, tumemaliza ligi, hebu angalia kwenye takwimu, kikosi bora cha ligi kuu Tanzania bara, Simba wana wachezaji 6, Yanga wana wachezaji kama sijakosea nafikiri ni 4, na Singida Big Star ambayo sasa hivi imeuzwa bila hatujui bei na aliyenunua tunamjua, kina aliyeuza hatumjui. Ilikuwa na mchezaji mmoja, si ndio? Sasa kama timu ina wachezaji 6 kwenye kikosi cha ligi kuu, maana ilikuwa na kikosi bora, lakini kulikuwa kuna walakini katikati ya kikosi. Kwa mimi mfano, katika mabadiliko Simba wanakuja kuyafanya. Pia narudia kusema ile kama ambayo nimesema upande wa Yanga, wasije wakasajili kwa sababu ya kuwafurahisha mashabiki. Wamesajili wachezaji wengi au wamesajili wachezaji ambao wametoka kwenye manchi makubwa au tofauti tofauti. Wasajili wachezaji ambao watakuja kwa ajili ya kukiboresha kile kikosi, na zaidi waangalie mapendekezo ya timu au mapendekezo ya kamati ya ufundi, kwa maana sio ufundi wa juju, ufundi wale wataalamu wa mpira ambao watawaelekeza kwamba aina gani ya mtu wanamtaka kwa ajili ya kujiimarisha kwa ajili msimu unapo, kwa sababu wasiivuruge sana timu yao. Nimesikia kuna wachezaji wanatakiwa kuondoka, na nimepata taarifa, sijui kama za kweli, tutaendelea kuzifuatilia kuhusiana kwamba nimesikia hadi Babu Onyango naye anataka kuondoka. Tunamuita Babu, mimi naweka Babu ya kwenye mabano kwa sababu ya utani, lakini naamini Onyango sio mtu mzima. Kama Onyango atakuwa anaondoka, basi wanahitaji kupata mtu sahihi zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Onyango amekuja kuonekana hafai au watu malawama nyingi sana kwenye matukio machache yaliyotokea ambayo alifanya makosa, lakini hatukumzungumzia kwenye ile faida yake kubwa ambayo alikuwa nayo kwenye Simba, ambayo wakati mwingine inamfanya Inonga awe bora zaidi, kwa maana ya kwamba kazi kubwa anaifanya yeye, halafu Inonga anakwenda kumalizia. Kwa hiyo ushauri wangu kwenye usajili watakaofanya, kama wanataka kufanya vizuri kimataifa na kurudi kwenye ligi ya nyumbani, kwa maana ya NBC Premier League pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports, lazima wawe na umakini, wafuate ripoti ya mwalimu, mapendekezo ya mwalimu na ya kamati ya ufundi, na sio kutaka kuwafurahisha mashabiki wameshusha vifaa vingapi.
Unaamini Dickson Job ni beki bora mbele ya Inonga Baka kama anavyodai wekundu wa Msimbazi?
Mimi sikuona tofauti. Mimi kwangu beki wangu bora alikuwa ni Inonga kwa mara nyingine, na hasa ukizingatia defense yake, nafikiri amefunga mabao machache zaidi, lakini umeona jinsi alivyokuwa akicheza na mafanikio aliyoyafikia. Kufika robo finali ya Champions League Afrika sio kitu kidogo, lakini bado sikuona shida kwa Dickson Job kuwa mchezaji bora. Kwa nini? Amecheza vizuri akiwa na kama beki wa kati, amehamishwa pembeni, amecheza vizuri pia kama akiwa beki wa pembeni, na umeona hadi kwenye timu ya taifa alitoa assist, timu ikafanya vizuri. Na mimi niseme najivunia kuona Dickson Job anakuwa mchezaji bora, kwa sababu natamani kuona wazalendo wengi wanapata hiyo nafasi. Kwa hiyo kwenye haya mambo ya mfungaji bora huwa yana tofauti. Mfano mimi kwenye mchezaji bora mimi nilimtaja Mayele toka mapema sana, lakini leo amekuwa Mayele, watu wengine wote wanapinga. Mimi bado naendelea kuwa na msimamo wangu kwamba mimi naamini Mayele ndio mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, na nilisema hata kabla hajatangazwa, lakini watu hawakubaliani na hilo. Na hii ndio raha ya mpira. Haiwezi kawa football watu wote wana maoni yanafanana na mtu mmoja. Kama umeona wakati fulani kulikuwa kuna kiongozi mmoja wa klabu moja anakataza hata tetesi. Ndio maana naweza kusema watu saa zingine wanazungumza wakiwa wazima au wana matatizo. Yaani tetesi za mpira anasema hataki ziwepo tetesi za mpira. Tetesi za nini? Mimi sizitaki tetesi. Unakuwaje usitaki tetesi? Tetesi za mpira mimi nimezikuta, yeye kazikuta, nyinyi mmezikuta, na tutaziacha wote, kwa sababu inapofika kipindi cha usajili tu kuna tetesi. Unaweza ukasema mtu anaenda Simba, kumbe kesho anasajiliwa Azam, anasajiliwa Azam, kesho anasajiliwa Yanga. Huu mpira ndivyo ulivyo.
Asante.
Asante sana.
Kikosi chenye uhakika, lakini pia kuwa na technical bench yenye uhakika.
Unaona kwamba na wenyewe wanakwenda kuingia kwenye kipindi cha mpito, umeelewa? So sijajua wao viongozi watakuwa wamejiandaa kiasi gani kujibu maswali mengi ambayo yatatokana na hizi changamoto ambazo zinatokea kwa maana ya kuondoka Nabi, lakini pia unategemea baadhi ya wachezaji, yes, wataondoka kwenye kikosi cha Young Africans.
Inasema
Yeah.
na ukiangalia mtu mwenye magoli kama Fiston Mayele ana goli 17 za ligi, goli 7 za shirikisho, lakini anazo goli kadhaa alizofungwa kwenye mashindano ya Champions League kwenye hatua za awali. Like ukipoteza mchezaji ambaye ana takriban magoli 50 kwenye misimu miwili kwa klabu ya daraja la Yanga ambayo inajinasibu sasa inataka kwenda kwenye ushindani wa Afrika, unaiona Yanga wapi sasa? Inampoteza Nabi, lakini inampoteza mchezaji mwenye magoli takriban 50 ndani ya misimu miwili tu.
Ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa, na Young Africans wanapaswa kuwa makini sana, wanapaswa kuwa makini sana kwa sababu kama wasipokuwa makini kwenye kufanya replacement next season watakuwa Champions League. Sasa imagine umefika fainali ya kombe la shirikisho alafu kwenye Champions League ushindwe kufika hata kuvuka hata hatua ya makundi,
Itakuwa mbaya.
yani itakuwa ni kitu cha hovyo sana, umeelewa? So Young Africans na viongozi kwa ujumla wanajua challenge ambayo iko mbele yao. Kitu kizuri kwao ni kwamba of course viongozi wao wako pale pale, kwa sababu unajua sometimes tukizungumzia haya mafanikio ya timu, huwezi kuzungumza tu benchi la ufundi, huwezi kuzungumza tu wachezaji, lazima pia unazungumza na management. Yani hizi idara tatu zinapaswa kufanya kazi kwa 100% ili klabu ipate matokeo ambayo inategemea. Sawa, management iwe proper, technical bench iwe proper, lakini pia wachezaji wawe wa kiwango kikubwa, umeelewa? So benchi la ufundi linavurugika, kwenye eneo la wachezaji linavurugika, lakini eneo la uongozi liko pale pale, umeelewa? Hiyo ndio hope pekee ambayo mashabiki wa Yanga wako nayo, kwamba viongozi ambao wameleta Nabi, wameleta kina Mayele wanaweza kufanya kitu kile kile, umeelewa? Lakini haikuguarantee, umeelewa? Haikuguarantee na hii unajua inaonyesha kwamba hizi timu bado ni ndogo.
Unamaanisha Simba na Yanga, si ndio? Au timu zetu za ukanda wetu.
Yes, Simba, Yanga, umeelewa, bado ni ndogo. Kuna ukubwa ambao sometimes tunazungumza ni ukubwa ambao hauko kwenye uhalisia, umeelewa? Manake nilitoa mfano nikasema, kwa mfano mafanikio ya Young Africans msimu huu ni kama gorofa la udongo, umeelewa? Yaani gorofa la udongo ambao ujenzi wake haukupata materials imara, sawa, kiasi kwamba ukitokea mtikisiko kidogo haliwezi kuporomoka, umeelewa? Kwa sababu imagine mafanikio ya kufika fainali ya kombe la shirikisho, unategemea baada haya mafanikio hii timu ivutie, yani wachezaji na technical bench wavutiwe kubaki kwenye hii project, kwa sababu imekuwa ni project yenye mafanikio na inaanza kuvutia sio tu players ambao wako kwenye kikosi, lakini players kutoka nje. Lakini baada ya mafanikio timu inaparanganyika, umeelewa? The same kitu hicho hicho Simba pia walikipitia. Unakumbuka season ambayo walimfunga Ahly hapa, lakini pia waliongoza kundi ambalo yuko Ahly, sawa. Baada tu ya ule msimu Simba akampoteza Luis, wakampoteza na Chama, umeelewa? So bado ni vilabu havijafikia kwenye ukubwa ule ambao wao wanaozungumza, kwa sababu mafanikio kwa kidogo tu yana athari kubwa sana.
Pitso Mosimane, Micho, Florent Ibenge pamoja na kocha wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast ni majina makubwa yanatajwa. Kwa msuli unaozungumziwa wa kiuchumi, unaiona Yanga inaweza kupambana Kuwaleta makocha daraja au watamleta Nabi mwingine kwenye njia ile ile.
Shehe,
Shehe,
kama umeshindwa kumbakisha Nabi, ukianza kuota kuhusiana na Pitso Mosimane, wewe unatuongopea, wewe ni muongo.
Kwa maana Yanga kimsuli haiwezi kumleta kocha mwenye daraja hilo.
Yaani kama umeshindwa kumbakisha Nabi, alafu unaanza kutuambia una uwezo wa kumpata Pitso Mosimane.
Kwani Yanga ameshindwa kumbakisha Nabi ama Nabi kaona anahitaji changamoto mpya, si ndivyo ilivyotoka ile taarifa kwa umma? Ilikuwa nazungumza kwenye picha hiyo kwamba Nabi anahitaji kwenda kufanya kitu kingine kwenye eneo lingine kupata changamoto mpya, ama wameshindwa kumbakisha kiuchumi, au mimi ndo sioni. Anacheka. Lipi ambalo unaliona wewe mwandamizi?
Shehe, ni issue ya pesa tu.
Financial.
Ni issue ya pesa kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Nabi ni as a coach anaangalia sawa, kikosi hiki cha Young Africans msimu ujao kinaweza kureplicate ambacho kimekifanya msimu huu au kufika hata nusu.
Nabi sasa.
Yes, anaangalia. Usimenielewa?
Diarra kiweza kufika na nusu msimu
Yeye anaangalia, anapima kwa sababu unajua sometimes inakuwa ni changamoto sana kuimprove timu ambayo imefika mafanikio fulani. Maana kuimprove hii timu lazima ulete better players kuliko ni hawa ambao uko nao. Sawa? Lazima ulete striker ambaye anamzidi Mayele.
Chimamiro.